Ofisi ya Taifa ya Mashtaka popote duniani ni ofisi muhimu sana katika ustawi wa jamii, kwa sababu ni ofisi ambayo inasaidia kulinda amani na usalama wa nchi. Ni ofisi ambayo inashughulika na vyombo vyote vya dola kuhakikisha kwamba ambaye anatenda makosa anatiwa hatiani. Ni mlango au ni kiunganishi kati ya serikali na mahakama, kwa sababu wanaofanya makosa lazima wapelekwe kwenye mahakama. Kwa hiyo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inasaidia uwepo wa utawala wa sheria katika nchi. Inasaidia watu wasijichukulie sheria mikononi. Ndio maana sasa kwa kujua hilo tunasema haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa, kwa sababu tunajua kama hakuna amani, kama hakuna haki, kutakuwa ni uhuru wa manyani, kwamba mwenye nguvu ndo anaweza kufanya chochote. Nina fedha, ninakuonea wewe mnyonge. Sasa ofisi hii ipo kwa ajili ya watu wote, wenye fedha na wasiokuwa na fedha. Hakuna mtu nitakayemsamehe kwa kuvunja sheria, kuingia hifadhi, kuchimba madini ndani ya hifadhi kwa kutumia mgongo wa kisiasa, mgongo wa udini, mgongo wa fedha au mgongo wa kabila, nikamwacha. Mali hizo ni mali zetu sisi wenyewe. Ili mtu akachimbe kule, lazima turudi bungeni. Bunge, kwa sababu hii tulipitisha, tuwatuma wawakilishi wetu ambao ni wabunge, wakaenda wakasema sasa hii ni hifadhi, hawa wanyama tunawalinda wote kwa maslahi yetu wote. Sasa mpaka pale tutakaporudi bungeni tukasema sasa huku kwenye hifadhi na kwenyewe wachimbe, ina maana huo ni uamuzi wa Watanzania wote. Ikiwa hivyo ndipo mtu ataruhusiwa kwenda kuchimba kule, lakini sasa hivi kwa vile sheria inazuia mtu asiende, na vyombo vyote vya upelelezi lazima vilisimamie hilo. Yeyote anayeenda kule akikamatwa lazima niende naye mahakamani, na madhara yake ni makubwa. Nikimkuta amepata mali yoyote kutokana na uhalifu anaofanya kwenye hifadhi, anachimba madini, hizo mali zote anazozipata kutokana na uhalifu nitazitaifisha. Sheria iko wazi. Wote wanaoenda kuwinda tembo, wanaoenda kuwinda mnyama kule, wanaenda kuuza zile fedha, mali zote, wanajenga nyumba zote zile wanazozijenga kutokana na hiyo biashara, sio zao, tutazitaifisha zirudi serikalini, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanawadhulumu Watanzania. Haiwezekani mtu anaenda kule anapigwa na simba, anapigwa na nyati, alafu nasema amepigwa na vyombo vya nini, vya serikali. Kama kuna mtu ana ushahidi kwamba chombo cha serikali kimempiga, akatoe taarifa polisi, aandike yale maelezo tujue, wakati watu wa serikali wanampiga huyu risasi, wewe ulikuwa wapi? Ulienda kufanya nini kule kwenye hifadhi mpaka ukaona hawa wanapigwa na serikali? Kwa sababu ni kosa la jinai kuingia kule, na yeye atuambie kama alikuwa na kibali cha kuingia kule kwenye hifadhi muda huo akaona hicho kitendo kinatendeka. Sasa kama ana ushahidi akae kimya, asilete mambo ya kutaka kuchonganisha serikali na wananchi wake.